Poleni na mchezo wa leo.
Asante sana, tunashukuru sana.
Ndio, pengine kwa namna ambavyo umetazama mchezo huu wa leo, nadhani wapinzani wenu Young Africans leo waliwazidi wapi?
Hakuna tulichozidiwa. Kila siku nilikuwa nikisema nikiimba kutumia vyombo vyenu kwamba waamuzi wanatakiwa waangaliwe sana. Unapofunga goli moja unavuruga timu. Kwa mfano, nyinyi wote mlikuwa uwanjani, alihitaji kuwa na degree wala masters. Mmeona ile sio foul, lakini imepigwa foul. Kibaya zaidi, sheria inasema mwamuzi lazima apige filimbi ndio foul upigwe. Hivi mlisikia filimbi inapigwa? Mlikuwepo uwanjani, mmeona? Faulo ile haikuwa faulo. Sisi Kaseke amesukuma kwenye penalty hatukupewa. Mara ngapi tunapata faulo pale wanaacha. Lakini leo mchezaji wetu hajafanya lolote, inapigwa kabla filimbi refa hajapiga tayari mpira umepigwa umeingia goli. Nyinyi wote mlikuwa ndio utaratibu. Tukisema inaonekana si wakorofi. Sehemu zote tunaonewa na leo tumefanyia. Kwa hiyo unapofungwa goli moja unavurugikiwa. Hizi ni timu kubwa, ndio maana timu zinashindilia magoli. Haya mashindano ya kutafuta ubingwa huko juu natumiza sisi spidi zao hizi. Hebu angalia mna kufanya. Tumesema sana. Sasa mimi nadhani sina sababu ya kusema. Tutajuana mbele ya Mungu, kwa Mwenyezi Mungu kujua. Tukienda kule juu kila mtu atahukumiwa. Sitaki kusema zaidi. Tumechoka, tumesema mno. Waache tu wachukue ubingwa wao wanavyotaka sawa. Haya, wao ndio wenye mpira. Siache tunyamaze.